Na baada ya miaka 7 ambayo tulifungiwa bila kufanya mikutano ya nje kama hivi, tukiwa tukiendelea kufanya vikao vya ndani, lakini bado tukiendelea kusumbuliwa na serikali ya CCM. Na sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba mikutano imefunguliwa rasmi. Mikutano imefunguliwa rasmi, na tunatambua kwamba mikutano ilifunguliwa kule Mwanza siku ya tarehe 21, tukaendelea nayo kwenda Musoma, baadaye Tarime, na juzi tarehe 25 ambayo tulimpokea makamu mwenyekiti pia kwa Dar es Salaam, tukafungua mikutano tena hiyo ambayo inaendelea. Kwa hiyo hata mikutano ile, vikao vya ndani ambavyo wanachama walikuwa wakihudhuria kwa wasiwasi kutokana na mfumo mbovu wa Chama cha Mapinduzi, sasa hii kufika hapa ni picha nzuri kabisa kwamba hapa kwamba ni mkutano, ni kikao, lakini tuko nje ya ukumbi. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeze kabisa baada ya kuona kwamba mmeingia kazini rasmi kabisa na mmeona kwamba ni vizuri mkafanya kikao hiki, mkutano huu kwa ajili ya kuwaingiza rasmi viongozi wa tawi hili la Kinzudi, lakini pamoja na kwenda kuzindua msingi uliopo katika eneo hili. Na mimi niwashukuru hata kwa ajili ya maandalizi. Ninaamini kwamba wako wachache ambao watakuwa wameumia kwa ajili ya maandalizi haya, lakini niseme tu kwamba kazi yenu ni njema na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwabariki wote ambao mko katika eneo hili kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya kikao hiki ambacho kina mlengo wa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwaingiza viongozi rasmi ndani ya tawi hili wale ambao walichaguliwa, na jambo la pili ni kwenda kufungua msingi ambao umeuandaa siku ya leo. Ndugu zangu wana Kinzudi, tutaanza kwanza na viongozi wale ambao wamechaguliwa, na pamoja kwamba mnakwenda kuingia kazini rasmi katika tafrija hii fupi ambayo mtaa kama mtaa ambao mmeweza kuandaa, lakini yako majukumu makubwa ambayo tutakayoweza kupeana siku hii ya leo. Na natambua kabisa kwamba huku Kinzudi pamoja na changamoto kubwa na changamoto nyingi ambazo zipo, lakini changamoto ambayo naiona ni daraja ambalo liko hapo. Nimepita hapo. Kwa ninaamini kwamba viongozi ambao wamechaguliwa hapa Kinzudi tutakwenda kuungana pamoja kwenda TARURA kuuliza juu ya habari ya daraja ambalo liko hapo. Peoples, tutakwenda kuungana pamoja na wananchi wa eneo hili pamoja na viongozi ambao wamechaguliwa kuhakikisha kwamba daraja ambalo liko hapo tuweze kujua hatima ya wananchi wanaokaa katika eneo hili, kwa sababu ndugu zangu, CCM ilishakufa. Yaani hii wala hatuikwepeshi. CCM ilishakufa, maanake kama ilishakufa iko ICU. Na ndio maana ilipofika uchaguzi wa 2019 waliamua kunyang'anya na kuingua majina yote ya wagombea wote wa vyama vya upinzani. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba CCM ilishakufa, kwa sababu iliona kwamba kwa jinsi ambavyo Chadema ambavyo ilikuwa imejipanga kwa vyovyote katika uchaguzi wa 2019 CCM isingeweza kutoboa. Hata tulipoingia katika uchaguzi pia vile vile walinyang'anya Maanake hizo ni dalili za kwamba CCM ilishakufa toka miaka hiyo. Sasa ni zaidi ya miaka 50 Tanzania kuna changamoto nyingi sana, zikiwemo madaraja, vivuko, kuna changamoto za maji, kuna kila aina ya changamoto. Na ndio maana ajenda yetu kubwa sana ambayo sasa hivi tunatakiwa kutamba nayo ni kuhakikisha wanachadema na wanachama wengine wa vyama vingine ni kuhakikisha tunadai nini? Katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kama umefuatilia hotuba za viongozi wetu wakubwa wa kitaifa kwamba CCM inaongoza nchi katika mfumo mbovu kwa sababu ya katiba iliyopo. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, viongozi wenzangu ambao ninaamini kabisa kwamba mmechaguliwa, tutakwenda kuhakikisha kwamba kati ya kero nyingi zilizopo katika mtaa wa Kizudi tunakwenda kushirikiana pamoja na kwenda kuzidai, tukianza na daraja ambalo linatakiwa lipatikane kwa haraka. Peoples. Kwa hiyo basi niombe wale viongozi ambao basi wamechaguliwa, naomba tupite huku mbele niweze kuwaona tafadhali. Viongozi wote ambao tafadhali wamechaguliwa, naomba wote mje hapa mbele ili tunapokwenda kuanza mapambano ya kudai kivuko hapo, basi tuweze kupeana kazi hiyo, na ninaamini kuanzia wiki ijayo tutaanza kwenda TARURA. Naomba tuanze viongozi wa chama, alafu tutaanza baraza la wazee, tutaanza baraza la kina mama, alafu tutamalizia na ngazi nyingine. Asante viongozi wa chama, mwenyekiti, katibu, mwenezi, asante mtunza hazina, asante, bado hajafika. Baraza la wazee, Bazecha, asante sana. Baraza la kina mama, mbona yuko mmoja, wengine ndio wako, asante. Baraza la vijana, asante sana. Sasa viongozi mliochaguliwa nyinyi, ninaamini kabisa kwamba kimsingi na inafahamika kwamba hadi sasa hivi hatuna wenye viti wa serikali za mitaa, hatuna madiwani, kimsingi hatuna mbunge, kwa sababu uchaguzi wa 2020 ulikuwa sio uchaguzi, ni unyang'anyi, ni batili, na chama kilikataa matokeo yale. Kwa tunategemea nyinyi viongozi mliochaguliwa muhakikishe tunapaza sauti zetu kuwasemea wananchi juu ya changamoto zinazoonekana katika mtaa wa Kizudi. Jambo la kwanza ambalo tutakuwa tuanze nalo ni habari ya nini? Daraja. Na ndugu zangu wananchi mliotusikiliza na ambao mko mahali hapa, tunakwenda kuanza kazi rasmi ya kudai daraja ambalo liko hapo. Kuanzia wiki ijayo tutaongozana na nyinyi, tutakwenda TARURA kujua hatima ya daraja hilo limefikia wapi. Peoples, nategemea nyinyi ndio ambao mtawasemea wananchi wa Kizudi kuhakikisha kwamba kila changamoto zilizopo kwenye mtaa wa Kizudi basi zinakwenda kutatulika. Niwaombe sana, kila palipokuwa na changamoto ya aina yoyote muhakikishe tunawasiliana na mwenyekiti na viongozi na kamati tendaji ya jimbo ili kuhakikisha kwamba tunawasemea wana Kizudi, kuhakikisha changamoto zozote zilizopo katika eneo hili kwenye mtaa huu tunahakikisha kwamba tunazisemea na zinakwenda kutekelezwa. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ambayo tunakwenda kupeana, ambacho ni kipimo, ni kwenda kuhakikisha tunakwenda TARURA pale Ubungo ili kujua hatima ya hicho kivuko daraja. Peoples power. Jambo jingine, natambua kwamba huku Kizudi kuna wanachama wengi sana. Kimsingi katika Chadema Digital tunapaswa tupate wanachama wasiopungua 300.
yani ambao watakuwa wamelipia kadi zao, kwa sababu tukitaka kushinda mtaa kwa urahisi, tukiwa na wanachama 300 ambao wamelipia kadi za chama, maanake hapo tunatoboa mapema sana kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo tuanze kujipanga kuhakikisha uchaguzi wa 2024, yani matokeo ya kwanza kutangazwa ni Kinzudi, kama ambavyo umeandaa tafrija hii kwa ajili ya kuingia kazini rasmi, kupambana na mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru, na kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo kwenye mtaa wa Kinzudi basi zinakwenda kutatulika. Jambo jingine ni kuhakikisha mnakaa vikao vya kimkakati, na kama mlivyosikia katika mikutano ambayo imeendelea, katibu mkuu wetu wa chama taifa John Mnyika ameshatangaza kwamba wale watiania wa serikali za mitaa, wajumbe, niombe tujitokeze kuanzia sasa hivi. Tunapaswa tuweze kujua mwenyekiti wetu wa 2024 ni nani, wajumbe ni nani, ili tuingie mbele, tuanze kujali changamoto ambazo ziko katika mtaa wa Kinzudi na tuhakikishe kwamba tunazipeleka sehemu husika na zinakwenda kutatulika. Peoples. Peoples. Kwa hiyo niwaombe sana, na kwa namna hiyo basi nitamke rasmi kwamba viongozi mliopo mbele yetu sasa, kwa mamlaka ambayo nimepewa na chama jimbo la Kibamba, ninawaingiza rasmi kazini katika kuhakikisha kwamba unawatumikia wananchi na wanachama wa mtaa wa Kinzudi na kuhakikisha kwamba changamoto na kero zilizopo mtakwenda kuwasemea wananchi na kupaza sauti zifike sehemu sahihi na hatimaye ziweze kutatulika. Peoples. Basi naomba mwageukie wanachama hao pamoja na wananchi kwa ujumla. Ndugu wanachama, hao ndio viongozi wetu, na ndugu wananchi, hao ndio viongozi wetu wa mtaa wa Kinzudi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambao tunaamini kwamba ndio ambao watakwenda kutatua changamoto zilizopo katika mtaa wa Kinzudi, kwa sababu mwenyekiti aliyopo ni batili, diwani aliyopo ni batili, mbunge aliyopo ni batili. Kwa nyinyi tunawatambua ndio viongozi na ndio mtakwenda kuwasemea wananchi wa mtaa wa Kinzudi. Naomba mpunge mikono namna hiyo, makofi mengi mengi na vigelegele. Asanteni. Basi naomba sasa mweze tafadhali.